Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, na bado naona tuko naye Lucy Mwaura kwenye upande wa lugha ya ishara. Karibu tena mtazamaji. Siku ya leo tunataka kuzungumzia suala zima la siha ama afya, amani na mahusiano. Je, haya maneno matatu yana uhusiano gani? Yanahusiana kivipi? Kunapokuwa na amani ama mahusiano mema, je, hii inachangia kuwepo kwa afya njema kwa wananchi? Na kunapokosekana amani, ni jinsi gani hii inaathiri mahusiano na hata afya ya wale wananchi ama wakazi wa taifa fulani ama jamii fulani? Mgeni wangu ambaye ni mchungaji anafahamika kama Bwana James Mbugua ataweza kutusaidia kuelewa tu kwenye upande wa kidini ama maswala ya viongozi wa dini, ni jinsi gani ambavyo wanasaidia ama wanachangia kuhakikisha kwamba amani inadumishwa, kwamba wananchi wanapata afya njema na kwamba kuna uhusiano mwema, ili kuhakikisha hasa kati ya wananchi na hata viongozi, na sio tu wananchi na viongozi, hata wananchi na viongozi wa dini na sehemu za kuabudu. Karibu sana Bwana James, na swala langu la kwanza ni je, ni maswala gani ambayo kwa mtazamo wako ambayo unadhani yanachangia kuvurugwa kwa amani, na endapo amani imevurugwa, hii inaathiri vipi mahusiano na hata afya ya wananchi? Karibu.
Asante sana dada yangu Kasichana Masha, lakini kabla nijibu swali, ningependa kushukuru wasimamizi wa KBC kwa kunileta hapa mara ya kwanza. Sijawahi kufika hapa tena, na ninashukuru sana.
Karibu sana na karibu tena. Naam.
Ni kweli jinsi mambo yalivyo katika taifa letu la Kenya inafanya kidogo tuone ni kama hatuko mahali panapotufaa, na ninafikiri amani imevurugwa sana sana ni kwa sababu hatuzungumziani, hatuna mazungumzo. Shida zikitokea saa ingine tunafikiria kwamba labda vurugu ama vita ama kujibizana. Saa ingine wakati tumejaribu sana kuzungumza inakuwa ni matusi, inakuwa ni mtu anatupa maneno kama mishale kwa mwingine, na yule mwingine naye atajibizana pia, na inakuwa ya kwamba hapana mapatano yale ya kijamii kama watu ambao ni watu wa taifa moja na walio na malengo moja ili kuendeleza na kuweza kuthibitisha taifa letu hili la Kenya ambalo sisi wote ni Wakenya na hakuna mtu ambaye ako na nchi ingine.
Naam.
Tumezaliwa hapa na amani ya Kenya ndiyo amani yetu. Kwa hivyo ninaona ya kwamba tuna upungufu kiasi katika hali ya kuzungumziana. Ukianzia nyumbani hata katika serikali, unaona ya kwamba watu wengi badala ya kukaa chini kuzungumza ili kutatua shida ambazo zipo, unakuta ya kwamba tunachukua fimbo, tunachukua vifaa na kuanza kurushiana na kupigana. Yeah.
Kwa mtazamo wako unadhani tatizo limeanzia wapi? Kwa sababu umesema hakuna uhusiano hata kwenye majumba yetu siku hizi, kwenye taifa ukiangalia sasa hivi, huenda kwa upande mwingine mmoja ama mwingine ni kwamba kuna kama mvurugano mahali. Unadhani tatizo limeanzia wapi? Nini ambacho kimechangia mpaka tumefika mahali ambapo tupo sasa hivi?
Asante. Unajua dunia ambayo tunaishi leo ni dunia tofauti. Kwa neema ya Mungu nimezaliwa miaka 50 na iliyopita. Na maisha siku zile nikiwa mtoto mdogo ilikuwa tofauti sana. Kwa mfano, ili kujua rais ameshinda wapi na alifanya nini, ilikubidi ungoje mpaka taarifa ya habari saa 7 ndio utajua kwamba rais alikuwa hapa ama bunge lilisema hivi ama tuko na mgeni wa aina hii katika nchi yetu. Lakini siku tunazoishi sababu ya internet, ulimwengu ni mwingine, watu wanajua kuliko hata inayofaa. Watoto wachanga tu wataenda kwa Google, atasearch, atajua mambo mengi sana. Na kwa sababu ni kizazi ambacho kina hekima, hata sio hekima, kina ujuzi mwingi sana. Unakuta kwamba kuongoza watu ni kama wako katika giza na hawajui kitu ni tofauti, ni vigumu sana. Hivi sasa kila mtu Kenya hii anaweza kuingia kwenye website ya parliament akajua budget iko namna gani, akajua nani alifanya nini, aliyesema nini. Kwa hivyo ulimwengu umebadilika. Na kwa sababu ulimwengu umebadilika, tunafaa basi tubadilishe mambo. Tusifanye mambo kama vile zamani, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa ni watu ambao hawana malengo sawa na tutakuwa ni watu ambao hatutapatana vizuri. Hasa ni kwa sababu kuna vizazi vingi.
Kuna kizazi kile cha wale wako in their 70s, 80s. Kuna kingine wale wako in their 50s, 60s. Kuna wengine wale wa 30s, 40s, kama vile unajua different generations, vizazi tofauti. Na kuna kizazi kwa mfano Gen Z ambao wao hawajui kuishi bila internet. Yaani walizaliwa tu hivi. Katika hospitali mahali ambapo walizaliwa, televisheni ilikuwa ni live stream, ilikuwa ni television ya wanapata habari kupitia kwa internet. Sasa wao ni tofauti sana na wale wakungoja kusoma news, kusikia news jioni ama kusoma gazeti, ambao siku zile ni wale ambao wanaweza ku afford ndio walikuwa wanasoma gazeti na kujua ulimwengu uko kiaje. Sasa hivi leo mtoto wa miaka 12 anaweza kuwa anajua hata zaidi ya mzazi wake. Kwa hivyo, kwa sababu ulimwengu umebadilika, tumekosa basi kubadilika na majira. Tuna insist, na ninaposema hivyo ninasema sisi kama wazazi tuna insist maisha yawe jinsi vile vile yalivyokuwa wakati tulikuwa watoto, tulikuwa wachanga, na tunataka watoto wetu waenende vile vile jinsi tulivyoenenda sisi, na hatutambui ya kwamba mambo yamebadilika na tunafaa kubadilika. Kama vile kitabu cha Biblia kinasema, badilishweni kwa kufanyiwa upya nia zenu. Sasa lazima tuingie kwenye darasa sasa, si wote, wazazi na watoto na wazee na walio wachanga, darasa la kubadilishwa nia ili tuweze kupatana. Ni kwa maana wawili wasipokuwa na mawazo sawa hawatapatana.
Hawezi patana.
Ndio hivyo, ndio hiyo.
Na kama ulivyosema kwamba swala la mitandao ni kama ndo limepunguza mahusiano jinsi yalivyo kama ilivyokuwa awali. Na ukasema kwamba itabidi basi tujifunze ama kizazi cha zamani kiweze kujifunza ili kuweza kushikana na kizazi cha sasa hivi ama kizazi cha Gen Z.
Kweli.
Ukazungumzia swala la mitandao, jinsi mitandao ilivyoathiri.
Kweli.
Je, ni jinsi gani mitandao inaweza tumika kuweza kufunza maadili kwa vijana? Kwa sababu kama ulivyokuwa umenigusia awali ni kwamba pia hata unapokuwa kwenye majumba yetu sasa hivi unapata nyumba ziko na intaneti, ziko na wifi nyumba nyingi sasa hivi ukiingia unapata mtoto mdogo ako na simu yake, mzazi ako na simu yake, wametoka kazini, wametoka shuleni, lakini hawawasiliani.
Ni kweli.
Kila mtu yuko na shughuli zake kwenye simu yake ama kwenye tarakilishi ama kifaa chochote kile. Ni jinsi gani tunavyoweza kutumia mitandao ya kijamii ili kuhakikisha kwamba hawa watoto wetu hawapotei, wanaendelea kupata maadili mema?
Asante. Sasa kwa sababu intaneti imekuwa ndiye soko ya leo ambapo watu wanakutana, basi tukubali walio wachanga na walio wazee tukutane kule, ili cha kwanza tupate habari.
Naam.
Na nafikiri walio wazee kidogo kama mimi tuko na kazi ya ziada ambao ni zaidi kidogo ya kufanya ili tujifundishe na tuweze kujua. Lakini pia kuna mambo ambayo hautapata kwa internet kama vile maadili. Internet utapata habari, lakini maadili na ule uzoefu na hekima ambao mtu hupata kama vile anaendelea kukua, anaendelea kukumbana na mambo fulani fulani. Kwa hivyo itakuwa ni internet ndio tupate habari, lakini pia mafundisho ya wazazi ili tupate maadili na tuweze kuwa na ule usawa wa maisha, ili basi kusiwe kuna jambo lolote ambalo limesalia. Pale awali, zamani zile hakukuwa na televisheni, hakukuwa na internet. Ilitubidi kukaa chini ili babu zetu na nyanya zetu watukalishe chini, watufundishe. Ilikuwa oral literature. Wanatuambia zamani kulikuwa, wanatuhadithia ilikuwa hivi, kama vile Yesu alikuwa anatoa parables. Nyanya zetu walikuwa wanatupea hadithi, na mwisho wa hadithi, kila hadithi kulikuwa na somo tunafundishwa. Sasa ile haikukuwa ni maarifa, ile haikukuwa ni habari, ile ilikuwa ni kupokezwa maadili ambayo yameweka vizazi na vizazi kwa umoja na kuweza kuendelea na kupatana na kuishi maisha marefu hapa ulimwenguni yaliyojaa na furaha kama vile Mungu wetu amekusudia. Ndio.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako ni kwamba wazazi wametelekeza hilo jukumu, kwamba hayo yaliyokuwa yakifanywa zamani siku hizi hayapo.
Ni kweli, na tena pia nizungumze kidogo kusema ya kwamba wazazi pia wako mahali ambapo ni kama na wao wamefinywa kwa sababu maisha yamebadilika, ulimwengu umebadilika. Zamani zile mama zetu haikuwabidi waende wakafanya kazi, ni kwa sababu ile kazi na mshahara wa baba zetu ilikuwa inatosha. Sasa maisha tunayoishi inabidi mama aende kazini na pia baba aende kazini. Kwa hivyo kidogo sitaki kuwalaumu wazazi peke yao, maana pia na wao Wamepata shock. Maisha yamebadilika, economy imebadilika, na mambo yote, ulimwengu umekuwa kama ni kijiji kimoja sasa, ambapo watoto wako wanajua simu siku hizi ni iPhone. Sasa lazima utamnunulia. Lakini zamani zile haikukuwa na internet, hawangejua, utawapatia tu chochote na watakubali. Hivyo kwa sababu ulimwengu umebadilika, inawabidi wazazi wachukue jukumu lile la kuwalea watoto wao na kuwaelekeza katika njia zinazofaa, hata kama kuna gharama kubwa. Niseme kuna gharama kubwa na kuna haja ya kujitolea, kwa sababu tusipo jenga kizazi hatutakuwa na watu wa kuangalia nyumaye kuona wakiendeleza kazi na biashara ambao tulikuwa tulianzisha. Kwa hivyo wazazi kuna kazi ndiyo, lakini pia nao watoto wao wawe na subira kidogo. Wanatupeleka spidi sana. Wanatupeleka spidi, nafaa wawe na subira kidogo, kwa maana ulimwengu unaenda kwa mwendo wa kasi sana ambao sisi wazazi hata hatukuzoea.
Naam.
Tunafaa kupongezwa, maana at least tunakaa kama tunaelewa vile mambo inaenda.
Naam.
Asante.
Je, ukosefu wa amani, mchungaji, kwa mtazamo wako, ukosefu wa amani katika taifa fulani unachangia vipi ukosekaji wa afya bora ama huduma bora za afya kwa wakazi?
Kuna mambo matatu ambao kitabu cha Warumi 16 na 14, samahani, mstari wa 17 unasema ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha.
Nilifaa kubeba Biblia yangu na mapema leo.
Nilikuwa nimeambiwa nisilete yangu maana lakini niko na neno la Mungu katika mawazo yangu.
Oh. Naam. Okay. Naam.
Sasa Warumi 14 mstari wa 17, vitu tatu ambavyo vinaambatana kwa pamoja ili kuleta ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu tangia mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu ili awe mfalme wake na amtawale. Mwanadamu bila utawala wa Mungu atakuwa kama mnyama. Atachukua fimbo, atamua ndugu yake. Unakumbuka ule Kaini ambaye hakukaa chini ya ufalme wa Mungu ambao ni wa haki na amani na furaha, akamua ndugu yake.
Na Abeli.
Sasa kule kumua ndugu yake ni kukosa haki. Hapakuwa na haki ya kuua ndugu yake. Basi kukiwa na upungufu wa haki, panakuwa na upungufu wa amani, ambao haki ni maisha jinsi Mungu amekusudia tuishi. Kuna kanuni katika neno lake. Kwa mfano, enyi watoto, waheshimu wazazi wenu. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Awe ni baba mzazi ambaye ni mlevi, awe ni mzuri, awe anakupea ahadi na kutimiza ama hatimizi, bora ni mzazi. Kule kumheshimu kuna baraka zake, ambao haki inapelekea mahali pa amani, ambapo inamaanisha hakuna hatupigani tena. Tukiwa na amani, basi tutakaa kwa meza. Kama ni birthday cake tukule pamoja, kama ni ngwashe tukule, maana tuko na amani. Wawili ambao wanapigana hawawezi kufurahia maisha. Kwa hiyo kule kuwa na kazi na kuweza kujimudu na kuwa na maendeleo ni hali ya maisha yaliyojaa furaha. Haiwezi kupatikana kabla kuwe na amani. Mahali nchi kukiwa na vita, hata kama ilikuwa ni nchi ambayo inanawiri, katika vita mabomu ndio hizi, mijengo inaangushwa, shule zinafungwa, benki zinafungwa, hauwezi kuwa na furaha ile kama hakuna amani. Lakini naye amani haiji. Sitaki kusema kwa ila kwa ncha ya upanga, lakini amani haiji bila ya haki ya Mungu ambao huletwa ni kwa sababu ule upanga wa neno la Mungu umefanyishwa kazi ndani ya maisha yetu. Tumekubali neno la Mungu litawale katika maisha yetu. Kwa hivyo tunachokiona ulimwenguni na hasa hapa Kenya yetu, kwangu mimi ni kwa sababu tumeuondokea ufalme wa Mungu. Kila mtu anajitawala, lakini kama sisi zote tukitawaliwa na huo mtawala mmoja, mfalme wa mfalme, na ni Mungu wetu, na tuwe chini ya ufalme wake na kufuata maadili na maagizo yake, utakuta tuko na mapatano na utakuta tunafurahiana na tunaishi miaka mingi ulimwenguni. Kwa sababu mke wangu ni daktari, medical doctor, na mara kwa mara wakiongea na madaktari wenzake wanasema kwamba magonjwa mengi siku tunazoishi ni lifestyle, na tena wanasema magonjwa mengine yanahusiana na mawazo, hali ya mawazo.
Mawazo.
Ni kwa sababu ukikuwa na pressure nyingi kwa muda mrefu sana, utakuta umeanza kuumwa na mgongo na viungo na meno. Haya, Kisha uende hospitalini upewe labda dawa tu, painkiller. Ile dawa ikiingia kwenye mwili inafanyisha liver na viungo vingine mwilini kazi mingi. Hiyo inaleta ugonjwa mwingine. Na utakuta mara ya mwisho, kwa sababu tulikosa amani ile, tunapata shida zingine. Kabla nianze kuwa mhubiri, nilikuwa nafanya kazi kwa benki. Na kuna mambo niliona kule kwa benki ya kwamba mfanyi kazi ambaye anafuata maagizo ya kampuni Standard Chartered Bank anakuwa na starehe, anakuwa na furaha na amani kazini. Kukiitanwa hana hababaiki, kwa maana hakuna kitu ambacho amekosea.
Amekosea.
Kwa hivyo ni vizuri turudi mahali pale pa kukubali Mungu ambaye kama vile unajua msingi wa taifa letu la Kenya ni Mungu. Katika ile national anthem tunasema e Mungu, sentensi ya kwanza. Kama Mungu alikuwa ni msingi, jameni wa Kenya wenzangu, si tumrejelee yeye kama msingi, ili jengo hili tunalolijenga, jamii zetu na makazi yetu iwe juu ya msingi thabiti, tusije tukatingizwa na mambo ambayo yatatokea tunapoendelea na safari yetu.
Kama viongozi wa dini, je, mko na miradi yoyote ambayo inakisha kwamba ama ya kuhimiza mahusiano mema na amani katika taifa letu?
Asante. Kuna diplomacy ambao inahusisha viongozi wa kanisa hasa kama vile KCC.
Dakika moja tu, samahani Bwana James, kunradhi kwa hilo.
Ah, yes.
Nafahamishwa kwamba sasa hivi kuna lile kongamano la ulimwengu la usalama wa afya ambalo linaendelea kule katika hoteli ya Pride Inn eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa, na waziri wa afya, makatibu wa afya pamoja na viongozi wengine wa afya, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, gavana wa Mombasa Abdul Swamad wapo eneo hilo kuweza kuzungumzia swala la afya linaloathiri taifa, sio taifa letu tu bali ulimwengu mzima. Acha twende hapo tukaweze kusikiliza mtazamaji.
All the delegates for their dedication and contribution to this important cause. Together, let us build a legacy of health security that will serve as a foundation for sustainable development and prosperity in East Africa and the world at large. Thank you, and may this summit be a resounding success. Thank you. Asanteni sana.
Thank you very much, Madam. Another round of applause, please, to the Cabinet Secretary.
Na mtazamaji, bila shaka wanahabari wenza wako kaunti ya Mombasa wamekita kambi huko, kina Ann Mburu, bila shaka watatujuza mengi yaliyojiri kwenye kongamano hilo kwenye habari zetu za saa 7, saa 1 jioni na hata saa 3 usiku. Nikirudi kwako Bwana James, nilikuwa nimekuuliza kuhusu miradi ambayo ipo ya sio kanisa tu, hata sehemu zote za maabudu ya kuhakikisha kwamba amani inadumishwa na kuna uhusiano mwema katika taifa letu.
Asante sana.
Naam.
Kumekuwa na advocacy, ni hali ile ya kuhakikisha kuna mazungumziano yanayoendelea, hata kama wakati mwingine viongozi wa kanisa na viongozi wa dini wakiwa na mazungumzo hasa na serikali, watu wengi wanafikiria kwamba tumekwenda kule kupewa ile bahasha ambao mimi nimekwenda kule mara mbili tatu na hakuna bahasha nilipata. Wacha niseme ukweli. Wacha niseme nitoke.
Naam.
Hakuna bahasha tunapewa. In fact wengi wetu tunajitolea. Tunaweka mafuta kwa gari zetu, baadaye tunaenda kwenye mahali kama hapa kwa ukumbi, tunakaa masaa mawili matatu kuandika statement, alafu tunaenda kwenye viongozi wetu tunawaambia tunapendekeza mambo yafuatayo. Kama vile last time wengine wetu walienda kumwona rais, tulimpea mambo 9 ambao tulifikiria kwamba mambo haya yakiangaliwa, yakiangaziwa, yataleta amani. Na rais amekuwa akisikiza, hata kama na yeye tena hawezi kufanya kila kitu ambayo inasemwa mara moja, ni kwa sababu ni process kubwa. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya lile zaidi na kuomba, na tena tumekuwa tukihubiri amani makanisani kwetu. Kama kule kwetu kanisani Fountain Gate, ukija Jumapili yote usikize nikihubiri. Na unajua kanisa letu limejaa vijana, ni wengi sana. Ninaongea ili kuleta mauewano na kuleta amani na kuleta understanding ili ya kwamba Kenya ni yetu sisi wote, na hauwezi kublame mtu mmoja ama watu wawili ni kama ni wao wamesababisha shida zetu. Shida zetu hazijaanza leo. Shida zetu zilianza hata kabla ya tuwe taifa la Kenya, siku zile za ukoloni. Na ndio sababu wa Mau Mau walienda kwenye kichaka kupigana, na kupewa uhuru haikumaanisha shida zimekwisha.
Rais wa kwanza wa Kenya alisema kuna adui tatu. Wamekwisha toa mabeberu, lakini akasema kumebaki adui tatu.
Watatu.
Akasema moja ni njaa, ingine ni magonjwa, na ingine akasema ni ignorant, kutoelimika, Aha.
Njaa, magonjwa, kupuuzilia mambo.
Sasa hao adui watatu hawakusababishwa na colonialist, imesababishwa na hali taifa letu lilikuwa. Na tumekuwa tunakabiliana na hizo changamoto moja baada ya ingine, na tunamshukuru Mungu ametufikisha mahali tumefika, hata kama hapa sio mahali tungependa kuwa, lakini tuwe na shukurani ya kwamba mambo yote yanaweza kubadilika, na hiyo ndiyo attitude. Jambo lingine tumekuwa tukifanya ni kupatia watu tumaini. Ni vibaya sana Wakenya wenzangu kupoteza tumaini. Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye hana tumaini ni kama tu mtu ambaye amekufa. Inasema afadhali mtu aliye na tumaini hata kama ni kidogo kuliko mtu ambaye hana chochote.
Kidogo,
Na kwa hiyo kwa Kenya wenzangu, kuna tumaini. Kuna Kenya ambayo ni bora, lakini ili kupata hiyo Kenya ambayo ni afadhali kuliko Kenya ya leo, lazima kama vile wimbo wa taifa, tuungane zote, lazima tuungane. Na sio tu watu fulani, sio viongozi peke yao, sio wazazi peke yao, sio vijana peke yao. Sisi zote tuungane, tufanye sote pamoja kwa bidii. Kenya hii yetu istahili heshima. Ni kwa sababu gani? Wakenya wamefanya Kenya yao kuwa bora, kuwa maridadi, na ili mataifa pia wakuje hapa kwetu Kenya na kujifundisha kutumia mfano wetu. Asante.
Umezungumzia swala zuri la vijana na ukasema hata katika kanisa ambalo unashiriki ama kanisa la kwako, vijana ndio wengi pale.
Ni kweli, kweli.
Je, vijana pale mahali tulipofikia sasa hivi, kwa sababu mwaka jana tuliweza kushuhudia vurugu hapa na pale ambalo lilianzishwa na vijana na hawakuwa na kiongozi. Vurugu hilo lilianzia kwenye mitandao ya kijamii. Kama viongozi wa kidini mnashughulikiaje hili swala kuhakikisha kuwafunza vijana kwamba njia sahihi ni mazungumzo, majadiliano, sio tu kurusha na kutupa na kupokea masuala kama hayo, vuta ni kuvute? Mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba vijana wameelewa kwamba sio tu kuvuruga bali kuna nafasi ya kuzungumza na kuelewana?
Tumekuwa na ujumbe ambao unalenga wazazi na pia vijana. La kwanza, tumekuwa tunaambia wazazi ya kwamba wajue ya kwamba hiki ni kizazi kipya na mambo ni mapya. Hatuwezi kutreat watoto wetu kama vile sisi wenyewe tulitritiwa. Kiswahili cha mtaa.
Naam.
Ni kizazi kipya. Hawa ni watu ambao wako na ujuaji mwingi sana, wako na maarifa, wanajua mambo mengi sana. Saa ingine husema kwamba wanajua hata zaidi ya habari ambazo zinawafaa katika umri wao. Hiyo ni ya kwanza. La pili ni kwamba tumekuwa tukiambia vijana ya kwamba ni watoto wetu. Hata kama labda hatuelewi mambo fulani, hata kama wanaona tumechelewa, hata kama wanaona hata hatuwezi kuongea, kukaa chini kuongea, lakini ni watoto wetu. Maana yake ni kwamba walitoka kwenye tumbo zetu. Sisi ndio tulisababisha wakazaliwa. Kwa hivyo kuna vile wanafaa kuheshimu, na kama wana kitu ambacho wanaweza kusaidia ama ujuzi zaidi, wasaidie wazazi kujua, na wala sio tu kuwatenga na kuwatukana na kusema ya kwamba hatuwahitaji, kwa sababu ukweli ni kwamba kama mtu alinihitaji akazaliwa, akanihitaji ili kujua kutembea, akanihitaji ili kwenda shuleni. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa tunalea wasichana wetu, tulikuwa tunaamusha, kuwaosha, kuwapeleka shuleni, moja shuleni na ule mwingine. Jioni tukitoka kazini tunapitia bado tunachukua. Hivi sasa ndio sasa hatuna nafasi katika maisha yao. Nafikiri haifai hivyo. Kwa hivyo tumekuwa tukiambia vijana kwamba wao ni watoto wetu. La tatu ni kwamba vijana tumekuwa tukiambia kwamba sote ni Wakenya na nchi hii ni yetu pamoja. Hakuna space ya walio wakongwe. Ni Kenya hii tu. Hakuna barabara hii ni ya wazee peke yao. Na hakuna parliament hii ni ya wazee peke yao ama ile ni ya vijana. Tena tumekuwa tukisema kwamba tunapitia changamoto hizi zote pamoja. Hata kama labda kizazi kimoja kina feel uzito wake, lakini tunapitia changamoto pamoja.
Bei ya mafuta ya gari ikiongezwa, hata mimi nikifika pale kwenye station ninakuta imeongezwa kama tu vile wale wengine. Na la nne ni kwamba tutapata suluhisho pamoja. Hakuna kizazi kimoja kinaweza kupata suluhisho pamoja. Hata viongozi wetu hawawezi pata suluhisho kuhusu changamoto za Kenya wao peke yao. Tena tumekuwa tukisema kwamba ni vizuri vijana wanyenyekee chini ya mamlaka ambayo imewekwa ili wapate neema ya Mungu kwa maisha yao. Ni amri ya Mungu, ni kanuni ya Mungu ya kwamba ili kupata neema ambayo mwingine ako naye lazima unyenyekee. Ili mtu mwingine siku moja labda atakuja kuwa amekalia kiti ambacho amekalia siku ya leo, itambidi atakuja anyenyekee. Labda anaajiliwa, alafu anaambiwa akufuate, umfundishe, anakuwa attached kwako wewe, ajue mtu hutayarisha habari aje, mtu husoma aje, mtu huvaa aje, na labda siku moja atakuja kuwa ni amekalia kiti kile. La mwisho ni kwamba tunafaa sisi wote, vizazi vyote, tunafaa kuendelea kutafuta maarifa, ufahamu na hekima. Siku hizi za ICT, Information Communication Technology, hauwezi kuwa mjinga mpumbavu. Lazima ujue, uwe una ujuzi fulani. Hauwezi sema ya kwamba mimi wa zamani sina haja ya smartphone, sina haja ya internet. Hata kukaa lazima sasa kuwe na Facebook account. Kwa maana hapo ndipo watapatana na mjukuu wake. Maana ulimwengu, soko ya ulimwengu siku hizi ni katika internet. Kwa hivyo kuendelea kutafuta maarifa na ujuzi ni ya muhimu sana ili tuweze kutatua shida ambazo tunakabiliana nazo siku ya leo.
Tukimalizia, niko na maswali mawili ambayo nitakurushia kwa wakati mmoja.
Yeah.
Swala kwa kipindi cha hivi majuzi tumekuwa tukiripoti taarifa nyingi sana za vijana ambao wameingia kwenye mahusiano, nasikia huyo ameua mwenzake, huyo amemfanya hivi mchumba wake. Kumekuwa na hizi vurugu nyingi kati ya wanandoa wachanga ama vijana wadogo ambao wameingia kwenye mahusiano. Unazungumziaje hilo, alafu ukimalizia na wito wako kwa wazazi, kwa vijana na hata kwa serikali yetu?
Asante sana. Swali hilo la kwanza, kama vile nilikuwa nimesema hapo awali, maadili yamepotea kabisa, na hali ile ya wazazi kufundisha watoto wao maadili na misingi bora ya maisha imekuwa duni sana siku ambazo tunaishi, ili kwamba ile kwa mfano kusameheana imepungua sana. Imekuwa ya kwamba ukinikosea ni lazima nilipize, lazima.
Lipize.
Imekuwa ya kwamba ukichukua chupa yangu lazima na mimi nichukue kitu chako. Sasa ikiwa hivyo ya kwamba ukinitoa jicho na mimi nakutoa jicho, halafu tena unitoe lile lingine na mimi nikutoe lile lingine, tutakuja kuwa taifa la watu vipofu na visiwi na watu ambao hawawezi kuzungumziana. Itatubidi turejelee maadili, turejelee msingi ule wa kiungu, na hakuna imani yoyote ama dini yoyote ile ambayo haihubiri kuhusu mapatano na amani na kupendana na kusameheana. Tena tunahitaji tena turudi mahali pale pa kuwa tunavumiliana. Ni kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye amenyoka kabisa, hana makosa hata kidogo. Na mara nyingi mwenye kuelekeza kidole mwingine ambaye ako na makosa, yeye pia ako na makosa.
Ana makosa.
Kwa hivyo itatubidi turudi mahali pale pale pa kupendana. Nyumbani pawe ni kama ni shule, ni mahali ambapo tunafundishwa. Tusiwe tu ni watu wa darasani kufundishwa mambo mazito, physics na chemistry, lakini nyumbani basic values ya maisha tufundishwe. Katika jamii yetu, watoto wetu wakati tulikuwa tunawalea wakiwa changa, tulikuwa tunaambia tuko na values, na value ya kwanza katika jamii yetu ilikuwa value ya kushare. Sasa siku moja tukapatia mmoja wao lollipop na hataki kushare. Akafumbua jambo jipya akasema, it is good. Baada ya kusema ni vizuri kushare, kupea mwingine, akasema ni vizuri wengine walambe. So walambe ndio wabaki naye, hataki kuwamegea, kuwavunjia. Kwa hivyo itatubidi turudi mahali pale. Kama taifa tunahitaji kuwa na mjadala, a national discussion that will take place on every platform ili kuwa na mapatano tena. Tusirushiane maneno, tuzungumziane.
Naam. Shukran sana, nina mengi ya kuuliza lakini asante sana kwa muda wako Bwana James Mbugua. Na asante sana pia mtazamaji kutenga muda wako kusikiza matangazo yetu na mahojiano yetu.
Nashukuru.
Kasichana Masha ndio jina langu, Lucy Mwaura amekuwa mwenzangu wa lugha ya ishara. Tupatane wakati mwingine. Kwaheri.